Wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii aliibuka msanii chipukizi ambaye ameweza kuweka wazi hisia zake za kimapenzi kwa dansa maarufu wa WCB anaitwa Angel Nyigu. Ameweza kuelezea ni jinsi gani anampenda, lakini ameona haitoshi, ni bora atumie kuiwakilisha au kumuimbia wimbo ili aweze akamuelewa vizuri, kwa sababu msanii wenyewe tunaye hapa pembeni studio yetu ya Global TV. Tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, ilikuwaje, nini kilichomsibu, je, ni mwanamuziki toka zamani na vitu vingi tutavipata. Vipi kaka?
Ah, safi.
Mzima?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio kidume unayemsaka Angel.
Yes, of course ni mimi.
Ilikuwaje kwanza? Make Angel mnajuana au umemwona tu kwenye kideo akicheza, umevutiwa na anavocheza, anavodansi, ni nini?
Na unajua kujuana ni kwamba namjua na yeye ananijua, sio? Lakini bahati nzuri au mbaya ni kwamba mimi namjua tu Nyigu kwa sababu unajua yupo katika timu kubwa ile WCB, ni naweza kusema ni timu kubwa, hakuna ambaye haifahamu. Kwa hiyo mimi nimeanza kumjua Nyigu na namjua Nyigu, inawezekana yeye kwa sasa hivi ananisikia sikia, hanifahamu kwa kiwango kile, kwa sababu kabla ya kuwatunga hiyo nyimbo nilikuwa ni mtu ambaye napenda kumposti kazi zake, the way ambavyo ana dance, lakini pia picha zake nilikuwa na posti. Kwa hiyo nilikuwa nikiposti pale na mtagi. Kwa hiyo nikitagi lazima anakuja. Nashukuru kwamba anaonyesha amevutiwa na vile ambavyo mimi nafanya, unakuta pale emoji za kopa kopa zile. Sasa unajua kwa mtu ambaye unampenda alafu unamposti unamtagi, anakuja ana comment na anaweka emoji za makopa kopa, unapata picha kama unaona kwamba au naye kanielewa nini? Inawezekana yeye akawa anafanya vile kwa upendo, kwa ku appreciate kile ambacho nakifanya na cha kumkubali yeye, lakini kwangu mimi hisia zangu zinaniambia kama Nyigu ananielewa hivi. Kwa siku kadri ya siku nakuta nazidi kumpenda. So yeah, ndo maana nikakaa chini nikaona nitumie taaluma yangu ya sanaa niweze kumtungia nyimbo.
Kwa hiyo vile vikopakopa vikakuchanganya.
Yuko vimenichanganya sana. Unajua kila emoji ina maana yake. Ukiona emoji mtu katuma emoji machozi ujue ina maana yake. Ukiona mtu katuma kopa zile ina maana yake. Ukiona kopa katikati ya kopa kuna mpasuko ina maana yake. So kila emoji ina maana yake. Sasa yeye alituma emoji nyekundu. Sasa unajua
Okay, lakini pamoja na hiyo kwamba ni kweli unasema unampenda, lakini pia mtu anapotaka kumpenda mtu lazima kuna jitihada amefanya. Sasa sijui kwa upande wako ulishafanya jitihada, sasa hivi kuna mitandao ya kijamii ile kwamba unaenda unafuata private unamwambia, lakini kuna Facebook, kuna vitu gani? Wewe ushajaribu njia gani za kumfikia Angel kumuelezea zile hisia zako au nia yako kwake?
Yeah, okay. Unajua Nyigu kuna watu ambao wako pembeni yake. So kumface Nyigu moja kwa moja yani ilikuwa ni ngumu kwa upande wangu mimi, sio kwa sababu kama nilivyozungumza awali ni dancer wa msanii mkubwa. Unajua na yule Diamond ametumia pesa zake nyingi kumbrandi yule mtu. So huwezi kukurupuka tu from nowhere ukaenda kumface, lazima utatumia taratibu. Sasa ilibidi nitafute watu wa karibu wa Angel, sio, ili niweze kupata mawasiliano naye, ili niweze kumfikishia hisia zangu. Lakini baadaye nikakaa nikafikiria nikasema hapana, siwezi kutumia watu. Kwa sababu nitakapotumia watu Nyigu anaweza akatia kasoro hapo hapo kwamba huyu kama ana hisia na mimi, why anatumia watu? Kwa nini asichukue nafasi yeye kama yeye mwanaume kuja kuniface mimi? So nika cancel hiyo habari ya kuweza kutafuta watu wa kuweza kumfikishia ujumbe. Nikasema nina kipaji, Mwenyezi Mungu amenijalia kipaji, alhamdulillah. Basi wacha nitumie sanaa yangu, niandike mashairi, nitunge nyimbo, niingie studio, ujumbe utamfikia tu, kwa sababu bahati nzuri ukiandika mziki mzuri kila mmoja atausikia. Kwa hiyo nitakapoandika mziki mzuri kila mmoja atausikia, ujumbe utafika kwa Nyigu. Yeah.
Labda kwa upande sana, unajua kuna watu sasa hivi wanamuziki wa kizazi kipya wamekuwa na tabia wanataka kutoka kwa anapitia mtu anampenda mara anamlilia. Sasa kwa wewe kwa Angel kwenda kwa kiki, maana sasa hivi mambo ya kiki ndio yametamaradi, yani yamepamba moto.
Ni kweli kabisa. Nadhani kiki inajulikana, unajua. Kiki ningeweza kukurupuka tu nikasema Angel mpenzi wangu hivyo hivyo, lakini ananikataa sio nini. Hizo ndo kiki. Yaani unajaribu kumchafua mtu ili yeye ya kwako yaende. Lakini unaona hapa mimi nimekwambia nina hisia naye, hata yeye hanifahamu mimi. Kwa hiyo nimejaribu kueleza hisia zangu, hizi ni hisia. So watu wanapaswa kuziheshimu, kwa maana kwamba nilishindwa kutafuta njia ya kumface. So nikaona nitumie sanaa yangu ujumbe umkute. Kwa hiyo nimeimba. Kwa nini sikuweza kumuimba Wema Sepetu, sikuweza kumuimba Irene Uwoya au wasanii wakubwa ambao wanafahamika? Kwa nini nimemuimba Nyigu? Nimemuimba Nyigu kwa sababu ndo hisia zangu zipo kwake. Umeelewa? So nimeona nitumie taaluma yangu ujumbe umfikie. So nashukuru kwa sababu nina imani kabisa Nyigu kaisikia ile nyimbo, japokuwa hajaonyesha labda kusupport, labda kuposti na nini, lakini najua hiyo inamzuia kwa sababu Nyigu kwa vyovyote mpaka mimi nimempenda, na maana lazima kuna mtu pia yuko nyuma yake.
Lazima atakuwa na mahusiano yake. So hawezi kukurupuka from nowhere akasema au akaja akasema kwamba ai mimi nampenda sana huyu Raj hivi na hivi, no, au haya post no. Na imani analinda mahusiano yake, lakini ninajua katika nafsi inamwambia kabisa huyu mtu anakupenda, na yeye mwenyewe nina imani kabisa kwa uwezo kwa asilimia kubwa kabisa nina imani atakuwa ananipenda, lakini ndo hawezi ku react.
Sasa hapo sawa, ni tumeenda sawa, umesema kwamba Nyigu anawezekana na mahusiano yake na unajua ana mahusiano. Kwa hiyo umeandika, unajua amesikia. Sasa je, jitihada zako hizione kama zitaenda mbele zitakwama?
Unajua ukijiamini, hata ile ambayo mwingine anaweza akakwambia ni ngumu hata kuisogelea, unaweza ukaishika kwa ujasiri kwa sababu tu unajiamini. Kwa hiyo mimi binafsi najiamini, kwanza ni mwanaume. Pili, mtu yoyote ambaye anaweza akapoteza muda wake, akapoteza gharama zake kwa ajili ya kufikisha hisia kwa mtu mwingine, huyo mtu ujue amejitoa. Kwa hiyo mimi nimejitoa. Swala la kushinda au kushindwa ni kwenye vita. Itakapo baada ya vita kuisha itajulikana nani mshindi, lakini kwangu mimi sitokatishwa tamaa na vitisho. Najua nishaanza kupokea hadi vitisho kupitia hii nyimbo niliyoiachia. Vitisho, watu wengine, mtu anakuja ana jina la Diamond, lakini ukiangalia unaona kabisa kwamba si Diamond. Mtu anakuambia she is my everything, sijui nini na nini, kaa naye mbali. Lakini kwangu mimi nilijikuta tu nasema yes, alhamdulillah, kwa sababu huu inaonekana dhahiri ujumbe umefika. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa na nina imani nitashinda vita, kwa sababu mimi ni Muislamu. Of course nina mke, lakini dini yangu inaniruhusu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba uko tayari kumuoa mke wa pili na mke wako analijua hili?
Of course, anytime. Anajua kwa sababu mimi mara nyingi naandika nyimbo nikiwa home, yani nikirudi zangu kazini, kwa sababu mimi ni dereva wa maroli pia, naenda nchi za nje, mikoa tofauti. Kwa hiyo nikirudi nyumbani ile muda ambao natakiwa mimi nioge, nipumzike, ndo nashika kalamu naandika nyimbo. Kwa hiyo kila nyimbo ambayo naandika, yeye anasikia na anasupport, unakuta anatingisha na kichwa, kwa sababu anajua ni sanaa na mimi nafanya kazi ni sanaa.
Kwa hiyo kuhusiana, okay, anajua ni sana, lakini kuhusiana na Angel, maana kuimba sanaa ni kitu kingine na kumuoa Angel ni vitu viwili tofauti.
Yeah, unajua mwanamke kwa sheria yetu ya dini yetu inavyosema, unamtaarifu kwamba unataka kuoa, sio unamtaarifu hivi mke wangu naweza kuoa kweli mke wa pili. Hakuna ambaye anaweza kukubali hicho kitu. Hata kama ni sheria na yeye mwenyewe anajua dini inaruhusu, hawezi kukubali. Unamface ukiwa una matarajio ya kutaka kuoa. Sasa unamfikishia ujumbe, sheria ya dini yetu inasema unamfikishia ujumbe, unamwangukia, kuna taratibu ambazo tumepangiwa, unamwangukia, anakubali, unafanya. Amekataa vile vile kwa sababu dini inakuruhusu, na imani hawezi kuketi naomba talaka kwa sababu unaoa mke wa pili wakati anajua kabisa sheria inaruhusu, na kabla hajaolewa anajua sheria na taratibu za dini yetu.
Na katika huo wimbo ambao tayari umeshautoa, bado unatarajia kutoa video, ataimba tu mtu, atasimama kama Angel, msichana atamwakilisha Angel, au una mikakati gani kuhusiana na hiyo video?
Kwa sababu hata ukiangalia ile audio, cover audio yupo yeye Nyigu. Kwa hiyo na imani kabisa haitokuwa swala gumu kumfanya yeye akawa video vixen, kwa maana ya kwamba, kwa sababu kwanza ile nyimbo nimeimba imezungumzia kazi yake. Unajua ile nyimbo ya kuchezeka, umeelewa eh? Nyimbo inaitwa Amazing Dancer. Kwa hiyo unapomzungumzia dancer lazima utengeneze maudhui ya nyimbo ambayo inaendana na kazi yake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo yani cover ya audio yupo yeye, kwa hiyo video pia matarajio ni yeye kuwepo. Na nina imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah hilo halitoshindikana.
Na sasa tunachokiona kwamba watu wengi unajua wanaogopa kwenda kuwafuata labda dansa wa Diamond, mwanamuziki wa Diamond, labda akamfuate Mbosso, akamfuate nani, wanaona kwamba Lavaba hela ni nyingi. Hasa kwa upande wako, kwamba ni dansa wa Diamond, unajua kabisa kwamba huyu nitamchukua, lakini kuingia kwenye video yangu itakuwa ni hela nyingi. Labda wewe katika hilo umejipanga vipi?
Kwanza wanasema unaweza ukafanya kitu kwa mtu ukamuomba, mathalan tuchukulie labda kwa mfano Diamond. Inawezekana akajiwekea mipaka yake ya kufanya collab kwamba lazima nitalipwa kiasi kadhaa, lakini anaweza pia akaamua akafanya for free kwa sababu tu ya mapenzi yake kwa yule ambaye anafanya naye, ama akaamua kumsupport. Sijui umeelewa. Nadhani alivyomchukua Harmonize kipindi Harmonize hajulikani, aliamua kujitoa kumsaidia. Alivyomchukua Rayvanny na wote ambao wako WCB pia alijitoa. Sidhani kama alilipwa ndo akawachukua. Kwa hiyo inawezekana hata huyo Angel akamshawishi Diamond kwamba huyu mtu ameonyesha hisia kwangu, hata kama siwezi kuwa naye lakini kajitoa. Kwa hiyo ananiomba nifanye naye video, kwa hiyo mimi naomba ruksa nifanye naye video. Kwa hiyo inawezekana akafanya for free ama hata kama kumlipa vile vile. Na imani madensa sio kwamba wanalipwa pesa nyingi sana kiasi kwamba mimi nitashindwa. Inawezekana vile vile nikapambana, kwa sababu mimi ni mwanaume na nafanya kazi mbali ya muziki wangu, nafanya kazi kama hivyo nilivyokuambia, mimi ni dereva. Tajituma na nina imani inshallah hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Na sasa katika swala la muziki, suje ni kwamba muziki umejikita kama kwenye muziki au ndo unavyosema kama ni dereva, kwa hiyo unafanya muziki tu kama hivyo umemwona Angel, umetamani kumuimbia nyimbo, ukaimba, ukaendelea na mambo yako, au ni muziki wewe ni maisha yako?
Nadhani mwanzo nimesema hapa Nilivyoona nashindwa kumface Angel kwa njia za kawaida, nikaamua kutumia taaluma yangu. Neno taaluma yangu kwa maana ya kwamba sio kwamba nimevamia, ni mtu ambaye nina fani yangu. That's why nikaandika mwenyewe. Umenielewa eh? Kwa hiyo inakupa picha moja kwa moja na majibu yake ni mepesi kwamba mimi ni muziki nafanya, isipokuwa tu kwa bahati mbaya sikuweza kusema kujulikana kwa sababu sikuwa na mtu wa kunishika mkono. Nilitumia tu nguvu zangu mimi mwenyewe, na kuna baadhi ya nyimbo nimezipandisha YouTube. Kuna nyimbo ambayo inaitwa Simwachi, kuna nyimbo inaitwa Yanaumiza, kuna nyimbo niliimbia mambo ya, unajua ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo niliimbia Simba pia. Kwa hiyo hii ya Nyigu ni nyimbo ya 4. Kwa hiyo hapo napata majibu kwamba sikuimba kwa ajili ya Nyigu, bali Nyigu amenifanya nimuimbie ili ujumbe umfikie. Yeah.
Na watu wakae mkao wa kula lini kusubiria hiyo video?
Wakae mkawakula na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 3 unakuja video ya Amazing Dancer itakuwa iko tayari kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna nyimbo nzuri zinakuja. Sitaki kuzungumzia zinakuja, bali niseme kuna jiwe linakuja mwezi huu wa 3. Nataka niwaonyeshe watu kwamba sio kwamba nimemuimbia, yani Angel kanifanya niingie studio. Hapana, studio naingia kila siku nikijisikia muda wowote kwa sababu mimi ni msanii. Kwa hiyo kuna nyimbo nzuri nzuri na imani sasa watu watamjua Raj Smart ni nani, na watajaribu pia kunitofautisha na hao wanaotafuta kiki. Yeah.
Na sasa unajua kuna wengi wanakuona hapo Raji, lakini watatamani kujua, wakishaona atakuwa lazima atataka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuona kweli hilo kopa la Angel Nyigu lipo, liliwekaje. Kwa hiyo wanakupataje?
Yani Instagram sasa hivi hapo wakimaliza kuangalia interview waingie katika akaunti yangu. Maana sijui wakasema kwamba labda nimeiweka sasa hivi ile kopa au nimemwomba Nyigu aliweke sasa hivi, wataangalia na tarehe kopa lilivyotumwa. Wataingia katika akaunti yangu ya Instagram, wataandika raj_smarttz, yani raj_smart iliyoungana na neno TZ. Watanipata Instagram, wataangalia the way nilivyokuwa na mposti kabla ya kutoa nyimbo na baada ya kutoa nyimbo. Yeah, wataamini hichi ninachokiongea kwamba sio kiki, na zungumza uhalisia. Mimi sijakuzwa katika mazingira ya kiki.
Mimi naomba nikushukuru sana Raji, tumekuwa na wakati mzuri, tumezungumzia, japo naomba tu nimsii Angel Nyigu, bwana kaka ameamua kuingia studio, ameamua kumtolea kibao, lakini pia amejaribu kumpa heshima zote, basi na anapoleta ombi lake usimle mle chenga, au sio?
Yeah, hivyo hivyo. Na nashukuru umenisaidia kwa sababu siku zote bwana wanawake wanasikilizana. Kwa hiyo nina imani kupitia wewe Angel atafahamu nini ambacho mimi nakimaanisha, kwa sababu inawezekana Angel kwa haraka haraka akanichukulia kama wanaume wengine ambao wanamfuata DM. Mimi mbona sijamfuata DM? Mimi nimetumia sanaa yangu. Ningeweza kama ningekuwa ni wale wanaume wa kawaida wa kutamani, ningemfuata DM nikaandika, hata kama asingejibu, lakini ningekuwa nishalimaliza pale. Lakini mimi hisia zangu ni za ukweli, that's why nikatunga nyimbo, nikaenda studio, nikalipa pesa. Leo ndio hiyo umeniita kwa ajili ya huyo huyo Nyigu. Yeah.
Kwa ina maana kopa limejaa pale.
Kopa limejaa vizuri sana, yani limeshiba. Natamani kama ingekuwa hii Valentine iliyopita inafanyika mwezi wa 6 ili nijiandae zaidi kumuonyesha mapenzi ya kweli.
Wakati unajua mwenzako unamfurahisha, lakini huko nyumbani mke atalia.
Ni kweli atalia, lakini inabidi azoee kwa sababu alikubali kuolewa na Muislamu. Unajua mke wangu mimi alikuwa Mkristo. Yeah, lakini alikubali kwa sababu aliona vigezo vimekamilika na makopa yalijaa kwangu, basi akakubali. Kwa hiyo nilimueleza before sijamuoa na akasema mimi kwa lolote, hata tuwe wanne, madhali nitapendwa, nitajaliwa, mimi nitashukuru, alhamdulillah.
Asante Raji.
Asante sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa na Raji, mmemsikia vizuri, ameeleza hisia zake zilizo ndani ya moyo wake. Lakini naamini pia Angel kama ameweza kumsikiliza, basi wenyewe sitaki kujua watapatana vipi, watakutana vipi. Hayo nawaachia wenyewe. Mimi naomba nikushukuru mpenzi mtazamaji kuwa na mimi na kutusikiliza hapa. Naomba uendelee kusikiliza vipindi vingine ambavyo vipo ndani ya TV hii.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.